Kwingineko, wafanyikazi wa chuo kikuu cha Egerton sasa wanamtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuingilia kati baada ya usimamizi wa chuo hicho kuwataka asilimia ama kuwakata asilimia 40 ya mishahara yao. Kwenye taarifa ya pamoja iliyotolewa na mwenyekiti wao tawi la huko Frederick Mwangangi, wafanyakazi hao wanalaumu hatua hiyo ambayo wanasema ilifanywa bila mashauriano yoyote.
Egerton University employees, we are dismayed to learn that the Egerton University Management Board has unilaterally decided and effected a 60% payment of April 2020 salaries. This confirms our fears about gross mismanagement of the university. As unions, we have severally raised the issue of mismanagement of the university with various government organs, including Egerton University Council.
Kwa hivyo tunataka kumrai ndugu yangu, msimamizi wangu Profesa Magoha, piga msasa vyuo vikuu vya umma, waulize wawajibikie kodi ya Wakenya ambayo inatolewa kuendesha vyuo.
Hayo yakijiri zaidi ya